We jamani, Kanairo kumekucha, kumekucha jamani. Hakuna kufanya kazi. We, ayayeye, au waganga si wataonyesha watu mambo. Ayayayaya. Yaani mtu akishafanya kitu tu analetewa nyuki. Yaani hakuna kufanya. Hao watu na venye wanapenda pesa jamani. Venye huwa wanakimbiza hizi magari wapeleke watu ndio wakujie wengine. Yani the whole day, siku mzima, yani hakuna kuchapa kazi. We, ayayaya jamani. Hey, mambo ni mengi wakati ni mchache. We, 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 we. Ai jamani, jamani. Hehe. Jamani, hey, Kanairo jamani, mambo imekuwa mabaya. Yani hata tujatoka ile story ya Kitengela. Wale wasichana wenye walikuwa wamenini, hizi nyuki zimekuja zimekaa kwa kichwa. Wasichana wawili wenye walikuwa wameimba pesa kwa M-Pesa. Alafu sasa last week pia kulikuwa na zile nyuki za Isiri zenye zilikuwa zimevamia watu kwa maduka. Alafu saa hizi sasa hii nayo ni ingine. Tao. Kwa hizi gari za kwenda Nakuru, Eldoret, hizo. Ni OTC. We, watu wangu. Siku hizi uchawi ipo. Watu wangu. Ukikula kitu ya mtu, unajua siku hizi watu wengi wanaona hakuna haja ya kupeleka mtu maybe police station ama kustaki mtu. Because unajua watu wengine wako na pesa. Ukishaenda kumstaki, yani anatoa pesa, anahongana, anatoka. So saa hizi watu wamejua siri. Ukishafanyia mtu unyama, anakuletea nyuki zinakuvamia. Imagine kama zile za Isiri, unajua hizo nyuki nilisikia zilikaa hapo nini 2 days. Hazikuwa zinatoka kwa kazi. Yani hata watu waezi enda kununua pale. Alafu pia unajua hizo nyuki zikikuja kama pale hivyo kwa kazi, kitu ya kwanza au watu wenye sasa wako na hizo duka, jina yao imeharibika. Labda sasa mtu mwenye ametoka mbali akuje anunue hapo, lakini si mtu mwenye ako tu hapo within. Au watu wenye wako within ama maybe watu wenye waliona hizo vitu hata zikitrade kwa mtandao, ai mtu haezi enda kununua ile place. Cause hata mtu anaweza fikiria maybe hizi vitu zilikuwa za kuibiwa ama kuna kitu ilifanyika ndio huyu mtu akapata hizi mali na ndio anakuja kuvamiwa na hizi nyuki. We, watu wangu, ni kubaya. Ai, si watu watosheke. Ai, watu watosheke tu na chenye mtu ako nacho. Cause acheni niwaambie hakuna aibu kubwa kama saa zile umeibia mtu ama maybe umedanganya ama maybe umefanya kitu ya siri, umejificha. Umechukua bwana ya mtu. Umechukua bwana ya mtu. Alafu nyuki zinakuja zinakaa kwa kichwa yako, hazitoki pale. Mpaka ile time sasa utasema kitu yenye ulifanya, ama mpaka ile time maybe, cause unajua wasichana nilisikia huo mganga akisema kwanza warudishe pesa zenye walimuibia. Sasa hii ni ile ya Kitengela. Warudishe zile pesa waliiba na pia walipe huu mganga pesa yake, ndio hizo nyuki zitoke kwao. Hawa wasichana ujue jina yao ishaharibika cause yani their face, yani they are all over, they are all over. Ziko kila mahali. We jamani, watu wangu, we sijui kama siku hizi mnaona mambo imeharibi, vyenye uchumi inaenda kuharibika Kenya, vyenye maisha inaendelea kukua magumu, vyenye nao watu wamekuwa na mambo mingi. Yaani unajua uchawi zamani ni kitu yenye ilikuwa inaogopwa sana. Yaani hata ni kitu yenye mtu angetaka kusikia, yani kusikika ama kutaja ati mimi ni mganga, but saizi wako kila mahali hadharani. Au waganga saizi wanafanya hivyo na wanaita watu wanasema kujeni muone, mi ndio nimefanya hivi. Na anaacha namba yake hapo, mumtafute. Guys, hebu kwanza niambieni, do you believe? Yani, do you believe in uganga? Do you believe hii ni kitu yenye iko? Cause hiyo time ingine nilisikia watu wengine wakisema hawa wasichana ati kuna siri yenye huwa inafanyika. Ati hawa wasichana wanatumiwa na waganga. Mganga Anaongea na hao wasichana, anawalipa pesa. Like sasa hiyo ya Kitengela, analipa na huo, analipa huo msichana, anampatia pesa. Akishampatia pesa, anamwambia sasa itakuwa hivi, mimi we ukienda yani ni deal, it's a deal. We ushike, kuna ile wanaitanga ni king ya nyuki, unaiweka kwa mkono, ama maybe wanaifungia mahali hapa kama hapa kwa nywele. So nyuki zingine zitakuja na hazita bite mtu, haziwezi zikakubite, so zitakuja hapa juu zinakuja kwa king wao. So zinakuja, nyuki zinakuja. Alafu ule mganga anaanza sasa, anaanza kutrade kama sasa wale au wasichana. Akisha trade hivyo, anasema mimi ndio nimefanya hii kitu na cause hawa wasichana wamefanya makosa, ndio nilifanya hivyo, na ndio warudishe pesa ya mwenyewe, ndio hizi nyuki zikakuja kwao. Sasa hawa wasichana watalipa mwenye waliichukua pesa zake, alafu wafanye nini? Wanilipe. So huu mganga anakuwa shafanya deal na wale wasichana, ndio mumuamini, si ati ni kitu yenye iko, ndio mumuamini. So watu wenye watakuwa sasa wamemwamini wataenda kumtafuta, wamwambie mganga, mi nataka ufanye mtu fulani wa fulani nyuki zake zikuje. Huyu mganga akishakuja kwako, anakupatia ile nini, anakupatia zile steps zenye unafaa ufanye. Mambo zingine zenye sasa atakwambia ufanye ni vitu zenye maybe hata huwezi afford. Maybe atakwambia enda ulete kuku mweusi ama kuku wa red, jogoo wa red. Ha? Alafu anakuambia ufuate hii, ufuate hii, na anakuitisha pia maybe pesa mingi sana. Unaona? Maybe anakuambia uweke deposit. Ukishaweka deposit, amekwambia ametengeneza dawa. Hiyo dawa sasa anakuambia anatengeneza na ushampatia deposit yako. Si sasa maybe umeitishwa 50K, ama maybe tuseme ni mimi nimeenda pale, mganga ameniambia Rusi, si unataka mtu mwenye amechukua bwana yako ha, yani apate a lesson. So we fanya hivi, Lucy utatoa 50K na hiyo 50K ni ya kazi yote, but kwanza nipe deposit ndio at least ninunue zile dawa nizimix, ndio kazi ianze. So mi natoa ile sasa 25, nampatia 25, naenda nagoja kazi. We si utagoja, si utagoja, si utagoja mpaka unachoka. Anakwambia yeye hukufuata hii, hukufuata, anakuzungusha mpaka unaweza toa ile 50K na bado anaitisha zingine. Au watu wanakuanga welevu huku kwa upstairs, yani wanakuanga welevu sana. Huo mtu anaweza akakuzungusha like mwaka mzima. Ushampatia pesa yake but anakuzungusha hivi cause anajua si ukweli. Wewe uliona ile kitu kwa akili yako ukajiekea ni ukweli. Na cause unataka kuroga mtu, unataka kufanyia mtu nyama, yani kinakuramba. Unapatia mganga pesa yako, unampatia, unampatia na hakuna kitu itawahi happen. So venye hiyo video ili trend, kuna watu sasa, hao watu walikuja kusema kuwa hao watu waganga huwa wanashirikiana na watu, yani wanakuja wanashirikiana na mtu sasa kama mimi venye nimewaelezea. So wanapangana, it's a deal. So tukipata pesa tunakula mimi na mganga mwenye tumefanya deal na yeye. So mimi na yeye ndio tutabaki, hata kama picha yangu itaharibika haina shida, nini yangu itaharibika, but at least tutapata pesa. So mganga ni mtu mwelevu sana. So watu wangu pia it's good to be very very careful, because hao watu wanaweza kuwa ni watu wenye wako welevu, wanachezea akili za watu. It's good to be smart. We, alafu acheni niwaambie, usiwahi lipisha ubaya na ubaya. Sometimes nasemanga it's good, una kneel down, unaita Mungu, unaomba. Acheni niwaambie kwa hii dunia. Hakuna kitu mbaya, yani hakuna kitu yani inaweza ikakusaidia kama revenge ya God. Ukiomba Mungu, ukikneel down, mtu akikufanyia kitu mbaya ama amechukua pesa yako, just kneel down watu wangu. Just kneel down. Unaona hiyo uchungu yenye uko nayo, lia ukiomba, lia ukiomba, uambie Mungu. Ha? Kama ni mtu amekufanyia kitu mbaya, sasa mwambie Mungu nilipishie. Fight for me. Nifightie, cause this battle I can't fight it myself. Ai, ukishaachia Mungu kila kitu, watu wangu, hehe, Mungu anakulipishia times 10. Mpaka huo mtu anakuja kukuomba msamaha. So usilipishe ubaya na ubaya. Mtu akikutusi, mwachie Mungu. Mtu akikuibia, sometimes it's good to follow the law, but sometimes yani ukisikia ni kitu yenye huwezi fuata ama ni kitu yenye maybe hata ukifuata law huwezi pata, omba Mungu. Just kneel down, because unajua hiyo ni haki yako. Omba Mungu. Pray God. Waganga huwa hawasaidii, acheni niwaambie, they don't help. Usifikirie ati kuna uganga. Mi hata huwa siamini. Mnasikia siku hizi naona kama ni kama kunayo ni kama hakuna, but I don't believe. Mimi huwa si believe. Hata huwa si believe mtu anaweza niroga. Na kama mtu ako pale anaweza niroga, we niroge. Niroge tuone. I don't believe. Mimi believe yangu siwezi believe mtu anaweza niroga. No. Me I always do believe Mungu mwenye huwa tuna serve, the God, the living God. Mwenye mimi nikipata shida huwa na, yani namlilia na ananisaidia na ana fight for me, huo ndio huwa na believe. So watu wangu msiamini waganga. Msiwaamini. Hata mkiona hizo mambo zinafanyika huko, sometimes hawa watu wanafanya magic. Wanafanya deal, wana plan vitu. Hey, but lakini hiyo ya basi, we imagine the whole day hao watu hawatabeba, na venye unajua ai, hakuna watu wanakuanga na nini na tamaa ya pesa kama watu wa nini wa gari. Ai, hao watu wanakuanga na tamaa ya pesa. Eh? Kwanza unaona venye wanaendeshanga hizo gari kwa speed, ndio at least wafike wachukue wengine, wafike wachukue wengine. So hiyo siku dere hakubeba watu. By the way, ni leo hii video ina trend leo. Huo kadere hakubeba watu. We, yani mambo imekuwa mengi Nairobi. Ai, zile stories ziko Nairobi acheni tu. Yani zimekuwa mingi. Zimekuwa mingi. Sasa hata unashindwa mbona hizo nyuki hazikuenda mahali pengine, ziliangalia tu zikaona zikuje hapo kwa gari. Alafu zinaenda tu mahali pamoja. Although nyuki huwa zinapenda kukaa mahali pamoja. We, jamani. Alafu kuna huo mtu anazishikashika hapo. Mi hata jamani nashindwa mbona anazishikashika hivyo? Kwani si zile nyuki za kufight ama ni nini? We, mambo zingine watu wangu. We, sijui. Hebu niambieni mnafikiria, what do you think? Mnafikiria ni nini? We, ni noma.